Na zaidi ya walimu 1,500 wa shule za upili na vilevile sekondari msingi katika kaunti ya Kilifi wametangaza mipango ya kuwasilisha ombi bungeni ili kushinikiza serikali kuwapa uhuru wa kujitawala. Walisema tayari wanasaidiwa na kukusanya saini kutoka kwa walimu wote katika kaunti hiyo ili kuanza mchakato huo katika wiki 2 zijazo na kumaliza mkanganyiko unaoshuhudiwa katika shule za sekondari msingi. Akihutubia kikao na wanahabari mjini Malindi ambacho kiliandaliwa na muungano wa KUPPET, waliwataka walimu wengine wa JS nchini kujiunga na msukumo huo ili kuhakikisha uhuru wao.
Omba kwamba wale wenzetu ambao wako JS across the entire country waungane na sisi ili tuweze kupigania hii autonomy. Na sisi hapa leo tuwasema kwamba tutaenda tuchukue signatures ili tupeleke petition bunge ili iwe hii autonomy inakuwa actualized. The only way for us to achieve autonomy ni kuchukua signatures.
Live in a situation where our colleagues are free to work and deliver to the best of their interests. So we are kindly urging those concerned to ensure that the GSS autonomy is granted.
Junior school teachers have reported handling up to 40 lessons, which is the maximum number of lessons a learners should handle per week. That is a lot of work and needs to be looked into.
Tutakuwa na uongozi ambao utakuwa na mfumo maalum ambao uongozi huu utahakikisha kwamba katika zile shule zetu za junior school kutakuwa na walimu ambao watakuwa wanatosha, ambao watakuwa wanaweza kuhandle yale masomo ambayo yako kule JS.
Tukisalia katika masuala yanayofungamana na elimu.